Naam, hujambo na karibu sana mwanamichezo, tuendelee kujuzana zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo. Na leo tunaenda moja kwa moja mpaka viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Nini kimejiri kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba? Lakini ni kwamba kama bado hujasubscribe bado una nafasi ya kuweza kusubscribe, na njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ili uendelee kupata taarifa ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo zaidi. Na mimi kazi yangu ni moja tu, zile taarifa zote ambazo zinakuwa zinajiri kunako viunga vya kimichezo nakuwa nazidondosha hapa hapa na wewe unakuwa unazipata kwa uzuri zaidi kunako channel hii ya Mlacha Media. E bwana, na ishu ya wekundu wa Msimbazi Simba inayozungumziwa ni kuhusiana na mchezaji ambaye alikuwa anakipiga kunako klabu ya AS Vita, miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa bora kweli kweli. Mchezaji huyu ni Elie Mpanzu Kibisawala. Kama tunavyojua kabla ya kuweza kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba kulikuwa kuna mvutano wa hapa na pale mara baada ya Elie Mpanzu kualikwa kule nchini Ubelgiji, Ulaya kule na klabu ya KRC Genk ambayo miongoni mwa klabu ambazo alipita Mbwana Ali Samatta na akaweza kufanya vizuri zaidi. Elie Mpanzu baada ya kuweza kualikwa kwenye mashindano kule kwenye pre-season, issue ilikuwa ni kwamba walikuwa wanataka kuangalia uwezo wa mchezaji huyo basi ili akiwaridhisha aweze kujiunga na miamba hao wa pale nchini Ubelgiji. Lakini mara baada ya dili lake kuweza kufeli, wekundu wa Msimbazi Simba moja kwa moja wakapambana na wakaweza kunasa saini ya fundi huyu wa kabumbu kutokea kule nchini DRC Congo. Na ni kwamba habari njema kwa wekundu wa Msimbazi Simba na wapenzi wa klabu ya Mnyama Simba ni kwamba Elie Mpanzu atakuwa huru kuitumikia wekundu wa Msimbazi Simba kwenye ligi kuu ya NBC Premier League kwenye mchezo wa kwanza kabisa ambapo wekundu wa Msimbazi Simba atakuwa nyumbani kwenye uwanja wa KMC Complex dhidi ya Ken Gold kutokea kule jijini Mbeya. Kama tunavyojua ni kwamba Elie Mpanzu ameshasajiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini issue ilikuwa ni kwamba bado hajaingizwa kwenye system kwa sababu alijiunga na wekundu wa Msimbazi Simba dirisha likiwa tayari limekwisha kufungwa. Lakini kama ilivyo ni kwamba mwezi huu dirisha la usajili litafunguliwa na mchezaji huyu moja kwa moja ataenda kupewa kibali cha kuweza kucheza michezo ya ligi kuu ya hapa nchini Tanzania kwa maana ya ligi ya NBC Premier League. Kwa hiyo Disemba 18 kitawaka na Elie Mpanzu kwa mara ya kwanza kabisa atakuwa akiipambania nembo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na naamini kabisa mashabiki na wapenzi wa wekundu wa Msimbazi Simba wataenda kumwona kijana wao na fundi wa mpira huyu ambaye ataenda kuwafuta machozi ama ambaye ataenda kuleta furaha sana kunako mitaa ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na nyota huyu ambaye ni ingizo jipya kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba sasa atakosa michezo miwili ijayo ya kimataifa dhidi ya CS Constantine na CF Sfaxien hii kutokea kule nchini Tunisia. Lakini kumbuka Disemba 15 dirisha dogo la usajili litafunguliwa, hivyo usajili wa kijana huyu kutokea kule DRC Congo utaingizwa kwenye mfumo ili aanze kutinga jezi ya timu hii katika mashindano ya kimataifa. Disemba 15 dirisha litakuwa wazi moja kwa moja na Elie Mpanzu atakuwa akianza kuitumikia ama akianza kupambania nembo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini Cha msingi kwa ambao wanaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado ya subscribe, niendelee kukusii kwamba una nafasi ya kuweza kusubscribe, na njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na chaneli hii ya Mlacha Media. Na mimi kazi yangu ni moja tu, zile taarifa zote ambazo naendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo unakuwa unazipata hapa hapa kunako channel hii kwa uzuri zaidi. Vile vile unaweza kunipata pale mjini Instagram kama Innocent Mlacha, lakini pale X, zamani Twitter, vile vile unaweza kunipata kama Innocent Mlacha. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada, ni kusii uwe na wakati mwema na endelea.